Enzi yako, harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hey. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zimenifurahisha. Ahadi yako na neno.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ambayo ametupa. Naamini tunaenda kuifurahia na kuishangilia siku hii, na nimkushukuru wewe ambaye umeamua kuanza na Bwana katika alfajiri hii, katika ibada zetu, mfululizo wa ibada zetu za asubuhi, Morning Glory, katika kanisa la VCCT hapa Mbezi Beach. Lakini pia nimshukuru mchungaji wangu Baba Reverend Dr. Huruma Nkone kwa kunipa nafasi ya kusema na watu wake na kusema na watu wa Mungu ambao Mungu amempa neema ya kuwa mchungaji mahali hapa. Oh, asante sana mchungaji wangu kwa malezi, asante kwa maongozi na vyote ambavyo unaendelea kufanya katika maisha yangu. Lakini nikushukuru wewe pia ambaye umeamua kuanza na sisi kama nilivyokwisha kusema hapo awali. Naamini neno hili ambalo tunaenda kujifunza asubuhi ya leo litatupa nguvu, litatuuisha kwa namna moja ama nyingine, kutufanya tupige hatua kwenda. Kama kanisa tuko kwenye mwezi wa 8, kanisa la mahali, na mkazo wetu mkubwa katika mwezi huu ni uinjilisti. Tunajua uinjilisti ni maisha ya muamini ya kila siku, lakini kwa mwezi huu wa 8 tumeamua kutilia mkazo zaidi na tunauita mwezi wa kwenda, Go Month, mwezi wa kwenda kushuhudia habari njema za Yesu Kristo. Na wiki ambayo imepita ulikuwa mkazo kuelezea historia ya kwako, uliokokaje, ilikuwaje ukamkiri Kristo, ilikuwaje ukamjua Mungu, ilikuwaje ukaingia kwenye neema ya wokovu. Hiyo ndio ilikuwa mkazo wa wiki iliyopita. Na wiki hii mkazo wetu mkubwa ni ushuhuda, yale Mungu mambo amekutendea, miujiza ambayo Mungu amekufanyia. Tunaamini Mungu anafanya miujiza kila anavyoitwa leo. Inawezekana sasa na wewe kuna muujiza Mungu amewahi kukufanyia, Mungu amekutendea. Sasa huo muujiza tunatamani kwamba upate nafasi ya kuwaambia na wengine, uwashuhudie mwingine matendo ambayo Mungu amekutendea. Kwa hiyo wiki hii mkazo wetu ni ushuhuda. Iwe ni kwenye mitandao ya kijamii, andika ushuhuda ambao Mungu amewahi kukufanyia. Iwe ni kuponywa magonjwa, ni kupata kazi, ni kupata tenda fulani, ni kupata mtoto, ni kupata mke, mume. Kuna jambo Mungu amekutendea kama muujiza. Una sababu ya kumwambia asante kwa kuwashuhudia wengine yale Mungu ambayo amefanya. Kwa hiyo katika wiki hii ambayo mkazo huo ni mwezi wa Go, lakini katika mkazo wetu wa ushuhuda ambao yale Mungu amefanya. Kwa wiki nzima hii tutajifunza, watumishi wa Mungu mbalimbali watasimama wakifundisha, wakielezea, wakitoa shuhuda ambazo yale Mungu ameyafanya baada ya wao kumpokea Kristo, baada ya wao kuzaliwa ya pili baada ya wao kuanza maisha ya kiumbe kipya. Hivyo na mimi nitakwenda kufundisha kuhusiana na mambo haya ya ushuhuda, na title au somo ambalo nitalifundisha nasema Bwana akikupigania huwezi kunyamaza kimya. Bwana akikupigania huwezi kunyamaza kimya. Najua kuna watu wanashangaa kwa sababu tayari kuna mstari kichwani umekuja, na mimi nataka huo huo mstari ambao tayari umekuja kichwani ndio tuanze nao huo huo, kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 14, kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 14. Biblia inasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Hilo ni andiko ambalo tumekuwa tukilisikia miaka nenda miaka rudi, na tumeimba na nyimbo Bwana akikupigania nao utanyamaza kimya. Alafu leo mwalimu anakuja anasimama anasema Bwana akikupigania huwezi kunyamaza kimya. Sasa tuangalie ili andiko limetokea wapi, alafu tujifunze hiki ambacho nakwenda kujifunza mahali hii. Ukisoma kitabu cha Kutoka tunaelezea wana wa Israeli wanavyotoka Misri kwenda Kanani. Ndio historia nzima tunaisoma kwenye kitabu cha Kutoka. Kwa hiyo kuna kabla ya Kutoka, Mungu anaenda kusema na Musa, anamuondoa kule, anaweka agano ile kwenye Kutoka sura ya 3. Hapo tunaona anaenda kwa Farao, kwenda kwa Farao kuna vitu vingi vinatokea. Wana wa Israeli ambao mtawaambia mimi ni nani, nani amenituma? Mungu anamwambia niko ambaye niko amenituma. Kwa hiyo tunaona Musa anaingia mbele za Farao akiwa na Haruni. Wanaleta hoja za kuwaruhusu hawa watu watoke wakamfanyie Mungu ibada, wakamtumikie, waondoke katika ile nchi ya utumwa. We know the story, tunajua hiyo story kwamba hivyo Mungu anaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kwa hiyo tunasoma yale mapigo 10 ambayo yanatokea kwenye nchi ya Misri, sijui vyura, maji kuwa damu, sijui vumbi la chawa, mapigo yote, na pigo la mzaliwa wa kwanza ambapo Pasaka inakuja inazaliwa hapo, na mwisho wa siku Farao anawaruhusu hawa watu kwenda Kanani, anawaruhusu kwenda kumfanyia hivyo. Ndivyo ambavyo hivyo hivyo maisha yetu ya wokovu yalivyo. Pale unapompokea Kristo, shetani ataleta vizuizi hivi, atamani hataki uendelee kumfanyia Mungu ibada, atamani uendelee kumfanyia Mungu sifa, utukufu, atapambana na wewe. Ni kweli umeokoka na kuna shuhuda nyingi tumezisikia kuhusiana na kuokoka, lakini baada ya hapo sasa kuna huo upinzani ambao unatokea. Ndicho kilichotokea kwa Farao, aliwaruhusu hawa watu waende mpaka kwenda kumfanyia Mungu ibada. Na Musa akamwambia tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na mifugo yetu, tutakwenda na kila kitu chetu, na pesa na mali na vyote hivyo. Kweli wamekwenda. Sasa sura ya 14 inaanza. Mungu anaongea na Musa, aambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi hiyo, alafu anawaruhusu. Waliporuhusiwa hawa watu wanakwenda, wanatembea, wako safarini kwenda. Baada ya muda si muda wanakuja kukutana na bahari ya Shamu. Kwa mbele kuna bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu kwamba hawawezi kupita huko. Kulia kushoto kuna milima kwamba hawawezi kukimbia, alafu nyuma yao Farao na jeshi lake wanakuja. Kwa hiyo ili jeshi linavyokuja haliji kiamani, halileti amani, wanakuja kwa shari, wanataka kuwarudisha watu. Kwa hiyo jeshi la kupigana, wanakuja wanajeshi, hawaji mtu wa kuleta diplomatiki, wanakuja watu. Wakati wanakuja watu, kwa hiyo inafika hatua kwamba wanawezekana wanaona vumbi hilo la watu wanakuja, alafu mbele kuna bahari hawawezi kwenda. Walipofika kwenye situation ya namna hiyo, wana wa Israeli, Biblia mstari wa 12 pale 11 anasema wakamlilia Bwana. Wakati wanamlilia Bwana kuna kosa lingine wakafanya. Kumlilia Bwana sio jambo baya, ila wakati wakamlilia wakaanza kumnung'unikia Musa, wakaanza kusononeka, wakaanza kumwambia Musa, wanaongea maneno ambayo si maneno mazuri. Wanaanza kumwambia Musa, kwa hiyo kuona kule Misri kulikuwa na makaburi, umetutoa tuje tufe hapa, umetuondoa kule. Yani, wakaanza kusema vitabu vingine vya sheria hapa wanaonesha namna wanavyokumbuka pilipili manga, wanakumbuka hoho, wanakumbuka pilau. Kwa hawa watu wakaanza kunungunika, wakaanza kulalamika, wanamlalamikia Musa kwamba ni heri tungebaki utumwani kule, ni heri tungebaki kule kule ambapo tulikuwa tunaishi, tulikuwa tunafanya kazi sawa, lakini tunakula, ila hili jeshi linakuja kutuua, tunakufa hapa. Musa anaongea na hawa wana wa Israeli. Kwenye maneno anayoongea ndio mstari, kuna mstari pendwa mmoja tu huo wa 14, lakini mstari wa 13 Biblia inasema Musa akawaambia watu wote, msiogope, Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Kwa Musa anaanza kuwasia watu, acheni hofu, acheni uoga, acheni hivyo hivyo. Kwa watu wanaendelea kulalamika, wanaongea. Kwa mstari wa 14 anawaambia sasa, kwa maana Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Sasa mimi nafundisha kwamba Bwana akikupigania huwezi kunyamaza kimya. Musa alichokuwa anakimaanisha hapa, hawa watu watanyamaza kwenye malalamiko, watanyamaza kwenye manunguniko walikuwa wanayasema, watanyamaza kwenye zile shutuma walizokuwa wanamtumia Musa, kwamba hizo shutuma zitanyamazishwa, hayo malalamiko yataacha, Bwana atawapigania. Lakini hawakumaanisha kwamba watanyamaza kimya, hawatasema lolote. Kwa nini? Kwa sababu Bwana akikupigania hakika yake hutonyamaza kimya. Nikiwa na miaka 22 tangu nimezaliwa na allergy. Nilikuwa siwezi kula red meat, damu, wanyama, damu nyekundu, wanaita nyama damu nyekundu. Nilikuwa ni kila mwili mzima unawasha, na kila ninavyojikuna unavimba kama majipu yananitoka. Kwa hiyo unavyojikuna yanatoka manundu. Kwa hiyo kilikuwa ukiniangalia hivi hunitamani kuniona mara pili. Na hapo utakuta nimekula tu nyama au mchuzi wa nyama. Kwa miaka yote mpaka nafika miaka 22 nimezunguka kutafuta dawa za allergy, nimezunguka hivyo kwa madaktari wa mitishamba, nimezunguka hivyo kote, wazazi wamepangaika hivyo, lakini haikuwahi kupona, sikuwahi kupona. Kwa hiyo ikafika kipindi ambapo nikawa najisikia vibaya, kwa sababu nikienda kuwatembelea watu nyumbani wakiwa wamepika tu nyama, furaha nilokuwa nayo inaisha, inanyong'onyea. Kwa nini? Kwa sababu siwezi kula iko chakula. Kwa nini? Kuna nyama. Nakumbuka wakati mmoja nimemtembelea rafiki yangu ambaye aliumia tukiwa tunacheza mpira, akaumia. Kwa hiyo tukampeleka hospitali, nikajitahidi kumshughulikia, akawekewa pio pio na mrudisha nyumbani. Ile familia kunifanyia hisani, wakaandaa chakula, na iko chakula kuna nyama. Alafu mtumishi wa Mungu ambaye nimemsaidia huyo mtu, siwezi kula nyama. Kwa nini siwezi kula nyama? Kwa sababu ni kila navimba, natoka na majipu, natoka na vitu vina hivyo, na ninawashwa mwili mzima. Kwa hiyo nawaambia wale watu kwamba I say samanini, samani kama mboga ni hii tu nyama mimi sitoweza kula, labda kama kuna mboga zozote za majani. Yani yule mtu alitoka kwenda kuwaita ndugu zake, njoeni muone mtu ambaye hali nyama. Sio hivyo tu, nimesoma shule za boarding, nimesoma boys, nimesoma Minaki. Siku zote za nyama siwezi kwenda kantini, nitatafuta, siwezi kwenda bwalo kula, nitaenda kutafuta chakula sehemu nyingine. Kwa hiyo nimeishi maisha hayo kipindi chote nasoma, naishi maisha ya namna hivyo. Lakini siku moja kwenye ibada ya kusifu na kuabudu, wakati namsifu Mungu, mtumishi wa Mungu akawa anaongea, ambaye alikuwa anaongoza ile ibada, anasema leo kuna watu watakwenda kufanya mambo ambayo hawajawahi kufanya maishani mwao. Leo kuna watu, nikiwa kwenye ibada hiyo ya kusifu na kuabudu, mna mimi nikaanza kujiuliza kichwani, hivi ni jambo gani mimi sijawahi kufanya? Ni jambo gani ambalo sijawahi kufanya? Ikaja issue kwamba huwa sili nyama. Huwa sili nyama. Nakumbuka natoka kwenye ile ibada nikanunua mishikaki mitano. Nilivyonunua mishikaki yangu mitano, nikaanza wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, yote ikaisha. Kwa hiyo nikarudi nyumbani, sijasema kwamba nimekula, kwa sababu yani wasingeweza kunielewa. Kwa hiyo nikaanza kuusubiria ule risala kwanza likapita. La pili, usiku nikalala, siwashwi, hakuna uvimbe, hakuna jipu lote natoka. Asubuhi ndo naenda kuwaambia nyumbani, naambia jamani, Mungu ameniponya, ninakula nyama na sitoki tena na majipu, sitoki tena, siwashi. Nyumbani hawakuamini, ikabidi mzee Makwaya akaagize watu kwenda kununua nyama. Kwa hiyo ikapikwa. Kwa nini? Baada hapo Mungu ameniponya na sikuwekewa mikono, ilikuwa kwenye ibada ya kusifu na kuabudu. Kwa kuanzia nikiwa na miaka 22 mwezi wa 8 nikaanza kula nyama. Why? Mungu ametenda muujiza. Sasa imagine Bwana amekupigania muujiza kama huyo, alafu wewe unanyamaza kimya. Ndio maana nasema Bwana akikupigania huwezi kunyamaza kimya. Hawa Wayahudi ambao tunawasoma kwenye hiyo Kutoka 14, je, walinyamaza kimya baada ya Bwana kuwapigania na kuwavusha hapo? Si kweli, hawakunyamaza kimya. Kwa nini? Bwana akikupigania kuna namna utaongea. Utaongea nini? Sio manunguniko tena, sio malalamiko tena ambayo Musa aliwaambia. Kuna vitu viwili utavifanya.
Bwana akikupigania kuna mambo makubwa mawili utayafanya. Jambo la kwanza, utamsifu na kumshukuru Mungu kwa lile alilokutendea. Utamsifu na kumshukuru Mungu kwa lile alilokutendea. Bwana akikupigania usinyamaze kimya, mrudishie sifa, mshukuru, tangaza sifa, shuhudia. Ndio maana tupo kwenye wiki ambayo yale Bwana aliyokupigania usinyamaze kimya, waambie watu matendo makuu ya Mungu. Usinyamaze kimya, washuhudie watu Mungu aliyokufanyia. Kutoka 15, sura ya 15, tumesoma mstari wa 14 pale. Utasoma hapo mbele tutaona Mungu anavyogawanya bahari ya Shamu. Musa anapiga kwa fimbo, anamwambia Musa angalia mbele ya watu hivyo, wanapita hawa watu, wanavuka, jeshi la Farao linaingia kwenye maji, Musa anapiga pale, wanazama wote, farasi na mpanda farasi wake wote wanazama. Sasa sura ya 15 inaanza ni baada tu ya kuvuka. Walivyovuka tu, mstari wa kwanza, sasa sura ya 15 anasema ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema. Huu wimbo unakuja baada ya Bwana kuwapigania, unakuja baada ya Bwana kuwatoa kwenye kile kiza ambako kwamba mbele kulikuwa na bahari ya Shamu, nyuma jeshi la Farao. Bwana amewapigania. Alivyowapigania tunaona sasa, ndipo Musa na wana wa Israeli hawakukaa kimya, hawakunyamaza kimya, hawakubaki na ule shuhuda. Wakafanya nini? Wakamsifu Mungu. Ndio mstari wa kwanza, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu, ni wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari yao Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu, vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawaseta seta adui. Kwa wingi wa ukuu wao wawaangusha chini, wakakuondokea. Wakapeleka hasira yako na uwateketeza kama mabua. Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu wima mfano wa chungu, vilindi vikaandamana ndani ya moyo wa bahari. Ukisoma yote hapo, tunausoma sasa wimbo wa Musa. Wanaanza kuimba, wanaimba baada nini? Bwana alipowapigania. Why? Bwana akikupigania kamwe huwezi kunyamaza kimya. Hujapiganiwa bado na Bwana, haujajua Bwana namna ambavyo anapigania, amekupigania hivyo. Hawa majamaa wanatunga wimbo, wanaelezea ushairi namna ambavyo Bwana aligawanya bahari ya Shamu, namna ambavyo adui zao walikufa ndani ya yale maji. Na hawa watu ni juu tu kidogo tu, sura ya 14 mstari wa 14, Musa anawaambia Bwana atawapigania nyinyi, mtanyamaza kimya. Walinyamaza kimya nini? Hawaliacha kunungunika, waliacha tena kumwambia Musa, oh, umetutoa kule kuna makaburi, umetutoa kule siku na pilipili hoho. Why? Wanatengeneza wimbo wa sifa. Bwana amekupa huo muujiza, amekupa hiyo kazi, amekupa huyo mume, huyo mke, Bwana amekupa hiyo tenda, amekupandisha iko cheo, amekupa mtoto uliyemwomba. Usikae kimya, mrudishie sifa yeye, mrudishie sifa, mwimbie, mtukuze, sema matendo yake aliyokufanyia kwa watu. Hawa wanaume kwa wanawake wanaimba, Bwana ni Bwana wa vita, ni Mungu wa vita. Kwa hiyo jambo la kwanza, Bwana akikupigania mrudishie sifa, rudisha shuhuda, mshuhudie watu yale ambayo Mungu amekutendea. Jambo la pili, tunapokwenda kumalizia, Bwana akikupigania huwezi kunyamaza kimya. Utafanya nini? Utaihubiri habari njema ya wokovu. Utahubiri habari njema ya wokovu kupitia matendo ambayo Mungu amekufanyia. Kitabu cha Marko sura ya kwanza, Marko sura ya kwanza, tutasoma hapo afu tutakuwa tunahitimisha. Marko sura ya kwanza mstari wa 40 mpaka 44. Biblia inasema hivi: akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyoosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Mstari wa 43, akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako kajioneshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Mstari wa 45, Biblia inasema, lakini akatoka akaanza, yani alipotoka hajafika hata kwa makuhani, hajafika hata wapi, anasema lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena Kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwepo nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Huyu mwamba Yesu anamwambia hivi, umeponya, maana nataka takasika, ambaye nenda kajionyeshe, katoe siji njiwa, wale walikuwa watu wenye ukoma walikuwa wakitakaswa, kuna sadaka wanatoa, ambaye nenda katoe ili uwe shuhuda kwao. Watu gani? Makuhani. Huyu mwamba anatoka hapo, kabla hajafika, Biblia inasema lakini akaanza kuhubiri habari njema, akaanza kuhubiri matendo aliyotendewa, kiasi kwamba watu wakaanza kumtafuta Yesu, hadi Yesu akabidi aingie mjini kwa kificho, asiingie ile kawaida. Kwa nini? Watu wanamtafuta. Wanamtafuta kwa sababu gani? Kuna mtu amehubiri matendo aliyotendewa na Yesu, kuna mtu amesema kile alichofanywa na Yesu. Kwa nini? Bwana akikupigania huwezi kunyamaza kimya, utamrudishia sifa, utashuhudia yale aliyoyatenda, utaihubiri. Huyu mtu mwenye ukoma anahubiri. Yesu kuwa anaingia, anakuwa na shejo, ratiba yake inakuwa ngumu, tight schedule inakuwa ngumu, imebana. Kwa nini? Kuna mwanaume mmoja, kuna mtu mmoja ameponywa ukoma na hajanyamaza, ameshuhudia matendo ya Mungu aliyoyafanya. Na Yesu alimkataza, alimwambia usiseme, usiongelee hivi waziwazi. Huyu mwanaume ametoka tu hapo alipofanyiwa tu, akaanza kutangaza matendo ya Mungu, akaanza kusema aliyofanyiwa, akasema na kama namuona ama nilikuwa mkoma, kuna mtu anaitwa Yesu amenitakasa, ameniponya. Watu wakaanza kumtafuta Yesu. Kupitia ushuhuda wako kuna watu watamtafuta Yesu. Kupitia kile Mungu amekufanyia, kupitia kile Mungu ametenda kwenye maisha yako, kuna watu wataanza kumkimbilia huyo mwanaume anaitwa Yesu. Kuna watu watatamani kuona yale ambayo amefanyiwa, kama vile yule mwanamke kwenye kisima cha Samaria alivyotendewa. Yeye aliambiwa tu kwa habari ya maisha, akaenda kuwaambia wengine. Vivyo hivyo kuna vitu Mungu amefanya kwenye maisha yako. Kuna ugonjwa umeponywa, kuna kazi umepata, kuna tenda, inawezekana utakuwa ufungwe maisha, lakini leo unatembea huko kwa sababu Kristo ametenda muujiza. Huo muujiza aliotenda, usinyamaze kimya, usiufungie hivyo, usikae kimya, useme kwa watu, itangaze hiyo habari na sifa apewe Yesu. Lakini wengi watavutwa kupitia hiko Mungu alichokisema. Kwa nini? Bwana akikupigania huwezi kunyamaza kimya. Tuna mifano mingi sana kwenye Biblia ambao watu walivyofanyiwa. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 9 tunaona kuna kipofu mwingine pale anakimbia. Huyu ni kipofu anakimbia, wanamuita, anaambia mimi sijui kwamba yule mtu ni mtakatifu, mimi sijui kwamba huyo mtu ni nani, mimi sinachojua na alikuwa kipofu, sasa ninaona. Wakawaita wazazi wake, wakawaita nini? Kwani ushuhuda unavuta wengi kwa Yesu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kila mahali ambapo wanafunzi walikutana na magumu na Mungu akafanya muujiza, mambo mawili yalifanyika. La kwanza, walimpa sifa Kristo. La pili, injili ikahubiriwa. Tunaona muujiza wa kwenye kitabu mwanzoni kabisa sura ya Matendo ya Mitume, wanamsubiria Roho Mtakatifu, wakajawa, wakaanza kunena kwa lugha, watu wakaanza kuwashangaa, wakaambia hapana, hii ni ahadi. Petro akaanza kumsifu Mungu, akaanza ya pili, akaanza kuwahubiria. Tunaona Paulo na Sila wako gerezani, muujiza wa gereza kufunguka, minyororo katika unatokea. Hawa watu wakashangaa, hawa mijitu walifanya mambo mawili tu, wakamsifu Mungu. Ya pili, injili ikahubiriwa, mkuu wa gereza na nyumba yake yote wakaokoka. Kila sehemu wanaopita vitu viwili vilifanyika. Kila baada ya muujiza uliofanyika, walimsifu Mungu, mbili, walihubiri injili. Tupo kwenye mwezi wa Go. Mungu aliyokufanyia mshukuru, msifu. Mbili, tangaza kwa wengine, wavute kutoka kwake. Na amini mpaka hapo kuna kitu umejifunza, kuna shuhuda unazo. Usizikalie chini, usizifukie, zielezee yale matendo makuu Mungu ambayo amekutendea, elezea yale mambo ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Kupitia hayo wengi watavutwa kwa Mungu. Naamini umekuwa na muda mzuri wa kunisikiliza. Natamani niombe na wewe kwa dakika chache kwa yale Mungu ambayo ameyafanya kwenye maisha yetu na yale ambayo ataenda kuyafanya sasa hivi, na ule muujiza unaokwenda kupokea, usinyamaze kimya, yashuhudie matendo ya Mungu kwamba nilisikiliza ibada hii nikaponywa, nilisikiliza ibada hii nikatendewa 1 2 3. Mtengeneze, mrudishie Mungu sifa na wahubirie wengine wafuate kwa huyu Kristo mtenda miujiza. Bwana Yesu, asante na kushukuru kwa muda ambao umetupa mchache wa kuyasema maneno yako. We Mungu ambaye ulifanya muujiza kwangu, we Mungu ambaye ulifanya muujiza kwa wana Israeli wa kuvuka bahari ya Shamu, we Mungu ambaye ulifanya muujiza kwa huyu mtu mwenye ukoma ambaye tumemsoma, we Mungu ambaye ulifanya muujiza kwa Bartimayo, we Mungu ambaye ulifanya muujiza kwa watu hata sasa hivi unafanya. Mungu, kuna mtu anatamani kupokea muujiza wake. Kuna mtu anatafuta kazi na anasikiliza hivi. Bwana Yesu, mtendee muujiza huo.
Kuna mtu anataka mani kupata mtoto na anaamini kupitia hii sauti, kupitia maombi. Bwana Yesu, muda kama huu mwakani mtu huyu akapakate mtoto. Muda kama huu mwakani mtu huyu kitoto kichanga kikalie mikononi mwake. Kwa jina la Yesu Kristo akapokee sawa sawa na kuamini kwake. Kuna yule ambaye familia yake imekosa amani, imevalanganyika. Baba, tenda muujiza sasa, warudishe pamoja, akawe yeye ni chanzo cha kurejesha mawasiliano, cha kurejesha mahusiano ya familia yake kwa jina la Yesu Kristo. Kuna yule ambaye Mungu, kuna ugonjwa umemtesa hadi imefika hatua kwamba anasema ni ugonjwa wangu. Wewe Mungu sio Mungu wa magonjwa, na wala mwanadamu hamiliki magonjwa. Haya yote ni janja ya adui. Kwa jina la Yesu Kristo, ugonjwa huo sugu ukamwachie sasa, ukamwachilie sasa, anapokea muujiza huu na unakuwa ushuhuda kwa wengine. Asante Mungu wa mbinguni. Kwa yule ambaye alikuwa anaona kwamba hii ni tenda ni ya kwake, lakini kuna kilitimba unaingilia hapo katikati kwamba anaona anaikosa, kwa jina la Yesu Kristo anaenda kuipata tenda hiyo. Kuna yule ambaye Mungu ameanza kuona kwamba hakuna Mungu duniani, haoni kama kuna imani duniani. Bwana Yesu, mfungue macho akapate kuelewana na maandiko, akapate kuona uweza ambao uletao Injili, ambao ni uwezo uletao wokovu kwa mwanadamu. Mungu ukamwokoe. Kuna yule ambaye alirudi nyuma, anaona tena amekosa tumaini, haoni tena mbele. Kwa jina la Yesu Kristo, muujiza kwamba anasonga mbele na kurudi kwenye nafasi yake unatokea kwenye maisha yake. Na kushukuru Mungu wa uweza kwa siku nzuri ya leo ambao watoto wako wameanza na wewe, ukapate kuwa pamoja nao. Na ikabidhi kila kitu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naamini Mungu amefanya kwa maombi haya mafupi, ametenda. Wewe kazi yako ni moja tu, amini. Nenda kwenye hicho ambacho ulikuwa, kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, fanya sasa. Yale ambayo ulitamani kwenda kuomba, zile nafasi, nenda wasiliana na hao watu. Na Mungu akikutendea kama kawaida, kuna mambo mawili: mrudishie sifa yeye na utukufu. Namba mbili, shuhudia wengine mambo waliyofanya, ihubiri Injili na wengine wakapata kumfahamu Kristo. Asante sana kwa kutusikiliza. Unaweza ukamtolea Mungu sadaka yako kupitia namba au namna ambayo unaonyeshwa kwenye skrini yako, na Mungu atakubariki. Karibu tena kesho na wiki nzima, Jumatatu mpaka Ijumaa, kwenye mfululizo wa ibada zetu za Morning Glory. Naamini unaenda kuwa na siku nzuri na yenye baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Uwe na siku njema.